Mara kwa mara huwa nakutana na watu ambao wananiambia kwamba mimi siwezi kuandika labda kwa sababu sina kompyuta. Siwezi kuandika kwa sababu sina kompyuta. Huwa napenda kuambia kwamba kwa simu yako hiyo hiyo ulionayo bado unaweza ukaandika vitu vya maana na vitu ambavyo vinaweza vikawasaidia watu. Ukweli ni kwamba wakati mimi naanza kuandika sikuwa hata na kompyuta. Nilikuwa nayo tu simu ya kawaida ambayo ilikuwa inaisha chaji baada ya muda mfupi wa kuitumia, lakini nilikuwa nikiitumia hiyo kuandika na ikawa yenye msaada mkubwa sana kwa watu wengi. Leo hii ninavyo almost vifaa vyote ambavyo unaweza kufikiria kuhusiana na uandishi. Nina desktop hii hapa, nina kompyuta hii hapo, PC ambazo zinanisaidia katika uandishi, lakini bado najikuta kwamba ninatumia zaidi simu kuliko ninavyotumia kompyuta. Nadhani ni kwa sababu nimeizoea, lakini pia maybe kwa sababu wakati naanza kuandika nilikuwa nikitumia zaidi simu kuliko nilivyokuwa nikitumia kompyuta. Kwa hiyo bado najikuta kwamba natumia muda mwingi zaidi kuandika kwa kutumia simu. Kwa hiyo kama wewe una simu, rafiki yangu, jua kwamba una kifaa kizuri na kikubwa sana. Unaweza ukafanya kila kitu unachohitaji. Unaweza ukaandika hata kitabu chako kikakamilika. Maybe ukaja kuhitaji hii dakika za mwisho tu kwenye kukamilisha kitabu chako, yaani kupangilia kile kitabu chako dakika za mwisho mwisho. Lakini bado hivyo vitu vyote unaweza kuvifanya kwenye simu, hadi kupangilia kitabu chako, hadi kutengeneza cover, hadi sijui kufanyaje, kila kitu. Kwa hiyo itumie sana vizuri sana simu yako, kwa sababu ina vitu vingi ambavyo we mwenyewe unaweza kunufaika navyo. Asante sana, nione kushirikisha huo ujumbe mfupi. Hakikisha umepata kitabu kinaitwa Zama Zimebadilika, Maisha Yamebadilika, Ajira Hatarini, na Wewe Badilika. Kitakuonyesha ni kwa namna gani unaweza ukadandia teknolojia na kuweza kuitumia simu yako kwa manufaa makubwa sana. Kitabu kingine unachohitaji ukipate ni kitabu cha Jinsi ya Kuwa Mwandishi Mbobevu. Kipo hard copy pamoja na soft copy. Hard copy ni 20,000, soft copy ni 10,000. Na hicho cha Zama Zimebadilika ni soft copy peke yake mpaka sasa hivi, na gharama yake ni shilingi 10,000. Kitabu kingine muhimu unachohitaji kukipata ni hiki hapa, kinaitwa Maisha ni Fursa, Zitumie Zikubebe. Ni mwongozo mzuri sana wa wewe kuweza kutumia kila fursa ambayo imekuzunguka kwenye maisha yako. Na mojawapo ya fursa ambayo imekuzunguka unajua ni nini? Ni hiyo simu yako. Hakikisha kwamba unaitumia vizuri hiyo simu yako, kwa sababu kuna mengi sana ambayo unaweza kunufaika nayo. Hii ni fursa. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa muda wako, subscribe, washirikishe na wengine, lakini usisahau kupata nakala tatu za hivi vitabu nilivyokuambia. Zama Zimebadilika, Maisha Yamebadilika, Ajira Hatarini, na Wewe Badilika. Jinsi ya Kuwa Mwandishi Mbobevu, pamoja na hiki kitabu cha Maisha ni Fursa, Zitumie Zikubebe. Mpaka wakati mwingine, bye bye.